Hello, hello, habari, natumai mzima afya. So leo tunaendelea pale ambapo tuliishia. Leo tutaangalia nini maana window na tutaangalia nini maana desktop. Tutaangalia pia icons ambazo ziko katika desktop, au tutazungumzia kwa ujumla elementi za desktop. Kwa hiyo tukizungumzia window ni nini, nadhani tushazungumzia nyuma huko, tulisema window ni nini, tulizungumzia ni moja kati ya operating system ambazo ziko katika version tofauti tofauti. Kwa kuna zile window za zamani ikiwa Windows XP, Windows Vista. Kwa kuna hizi maarufu ambazo zinajulikana, kuna Windows 7, kuna Windows 8, kuna Windows 8.1, kuna Windows 10 na kuna Windows 11 ambayo ndio latest kwa sasa. So ukizungumzia Windows, Windows is a program manager that lets you organize or run several programs, add your new hardware like a printer, set up your desktop and others. Tukizungumzia Windows, ndio program kuu ambayo inakuruhusu kutumia program tofauti tofauti, kuongeza hardware nyingine ikiwa kama vile printer na vitu vingine. Kwa mfano mimi katika PC yangu hapa kuna hii window ni Windows 10. Yale kwa kutaka kujua labda window yako unaweza ukashikilia start button. Start button hii hapa, utashikilia hii alama ya button hii hapa ambayo iko katika keyboard yako, utahold, halafu utabonyeza R, itakuja run. Tayari hapa kuna neno limeandikwa WinVer. WinVer kimaanisha window version. Kwa kama alivyo utaliandika. Kwa mimi nikigusa okay, hapa nitaangalia version ya window. Hii version hii ya 2 22H2, na nikiangalia hapa juu inasoma window 10. Kwa hiyo ni njia moja kati ya kuangalia window yako ni window gani. So kwenye window nao tunapata kitu ambacho nakiita desktop. Tukizungumzia desktop hapa tunazungumzia kitu ambacho kipo ndani ya kompyuta yako. Kushaiwasha kompyuta yako, either ikiwa ni laptop au ni desktop. Sasa ndani ya laptop au desktop, ndani yake kuna kitu nakiita desktop. Tukizungumzia desktop ni sehemu yote ambapo ushaiwasha kompyuta yako. Hii sehemu hii mwanzo kabisa tunapaita desktop. Kwa desktop ni the workspace of your screen where icons and other component of desktop are appear. Kwa tukizungumzia desktop ni sehemu ya kufanyia kazi ya skrini yako ambapo icon tofauti tofauti za desktop na elementi za nyingine za desktop zinapatikana. So katika desktop tutazungumzia aina tofauti tofauti na jinsi zinavyotengenezwa. So tutaenda kuangalia icons. Icon nini kwanza? Kwa kizungumzia icon, a small picture that are located left side of your computer desktop. Kwa hiyo hizi icon hizi au picha hizi katika upande wa kompyuta yangu tunaziita icons tayari, na hizi icon zimegawika katika makundi matatu. There are three icons. There are three types of icon. Aina tatu za icon. Kwa aina kwanza ni system icons tayari.
Ukizungumzia system icons ni zile aina za icon ambazo by default ukiingiza operating system au ukiingiza window zinakuwemo. Mfano katika kompyuta yangu system icon ni kama hii this PC. Kwa hiyo nikizitaka nyingine nitaenda huku, naenda kuziweka, nitaingia theme, then nitakuja desktop icon setting, tazitiki hapa. Kwa hiyo hapa tukiangalia this PC au kwenye Windows 7 zinaandikwa computer, kuna network nyingine, hiyo ni moja kati ya system icon. Kuna control panel, kwa hiyo control panel nayo pia ni moja kati ya system icons. Kwa ziko nyingi, kuna recycle bin nayo pia ni moja kati ya system icon, lakini pia kuna document, ingawa document siku hizi haitolewi system icon. Kwa hiyo system icon zipo nyingi, sio hizo tu, lakini kifupi kwamba ili kuijua ni system icon ni lazima icon hiyo iwe by default inakuwemo ukiingiza tu operating system. Kwa hiyo hizo ni icon ambazo tunasema kwamba zinakuwa ziko attached na ile operating system yako, huziingizi baada ya kushaingiza operating system yako. Okay, so sasa tunaenda kuangalia icon nyingine ambayo inaitwa file icon. Nikizungumzia folder file icon na hapa nazungumzia folder. Mfano kama hili, kuna folder hapa nimeliandika Adobe Photoshop 2021 version 22. Kwa hili ni folder na ndani yake kuna vitu humu. Kwa hiyo ndani ya folder ndo kuna vitu. Kwa folder ni moja kati ya system icon. So tutajifundisha jinsi ya kutengeneza folder. So jinsi ya kutengeneza folder, unabonyeza right button, kisha bonyeza right button, unakuja new, kisha kuja new, then utapointi mouse yako, usiondoshe katika sehemu hii, utapointi katika folder. Ukisha pointi katika folder, folder litatengenezwa. Then hapa ya kutaka ulipe jina. Kwa hiyo hapa kwa mimi labda nitaliandika wewe. Kwa huo ni mfano wa folder. Kisha maliza kuandika nabonyeza enter. Tayari. Kwa hiyo huo ni mfano folder. So ndani yake humu naweza nikaingiza kitu. Ili folder ni empty sababu nimetengeneza, sijaingiza chochote. Kwa hiyo ni folder. Hiyo ni folder. So tutaenda kuangalia nyingine file. Tukizungumzia file hapa tunazungumzia mfano kama document. So jinsi ya kutengeneza file, utakuja right button, utaenda kwenye new, lakini then utachagua labda kama text document, rich text format. Hizi ni kati ya document. Kwa hiyo nikibonyeza hii then nitaipa jina story, nabonyeza enter, then ndani yake nikifungua humu itanitaka ni type au niandike kile ambacho nataka kuandika. Kwa tushaona tofauti kati ya folder na file. Kawaida file yenyewe inabeba maandishi. Tukisema file, kwa jina jingine inaitwa document. Kwa hiyo folder ndani yake unaingiza vitu. Mfano kama hii, naweza nikashikilia button ya kushoto halafu nikatia, kwa maana Ile file sasa hivi iko ndani ya folder. Kwa hiyo folder linabeba faili, video na vitu vingine, lakini file ndani yake mnakuwa na text, labda na picha na vitu vingine, lakini haiwezi kubeba folder ndani yake. Kwa hiyo hivyo ndio utaratibu. Kwa hiyo hapa tutajifundisha jinsi ya kukopi sasa. Hichi nakitoa, hii njia hii ya kushikilia right button then kitu kukiachia, hii tunaita drag and drop, na buruza na kuachia. So now tutajifundisha jinsi ya kukopi. So jinsi ya kukopi, utakuja kwenye kitu chako then utabonyeza left button. Kama ukishabonyeza left button itakuja copy. Kwa haija kucopy kitu chochote hakijatokea. So ili tu copy lazima baadaye tufanye paste. Paste. Kwa hapa imekuja wewe copy, wewe ni hii na ina copy yake. So mfano sasa hii nataka kuihamisha. Kwa kuna njia mbili za kuhamisha sasa. Kuna njia ya ile drag and drop ambayo ni hii ya kushikilia alafu ukaachia. Kwa hii drag and drop inafanya kazi. Mfano katika hii ni sehemu moja hii. Kwa hapa ita move. Inamaanisha vitu hivi vipo hapa vote vipo katika diski moja. Nikizungumzia diski, ukija kwenye this PC unaona diski hizi hapa. Humu katika PC yangu mna diski mbili, lakini nimezigawa partition. Kwa nikizungumzia partition ni kama nyumba vile, halafu ukigawa vyumba. Kwa unagawa vyumba tofauti tofauti. Kwa hiyo hii ni diski ya pili, nimegawa partition mbili. Hii ni diski ya kwanza ambayo iko katika kompyuta yenyewe, imegawa katika sehemu tatu tayari. Kwa hii lakini ni ya nje tayari. Kwa vitu ambavyo vipo katika diski hii au vitu ambavyo vote vipo hapa vinahifadhiwa katika diski yenye window tayari, na vitu ambavyo vipo huku ni tofauti ambavyo vitakuwepo huku. Vitu ambavyo vitakaa kwenye desktop, download, document, picture, crack na sehemu nyingine za hapa, vyote vitahifadhiwa katika local disk C. Lakini vitu ambavyo vitakuwa huku ni tofauti na vitakavyokuwa huku. Kwa hiyo kwa mfano nikifanya hii drag and drop huku, kwa hapa hapa itakuwa ina copy, lakini kwa hapa kwenye desktop vitu hapa hapa itakuwa vina move, lakini kwa huku ita copy kwa sababu ni diski tofauti. Kwa nachukua hii nikiweka hapa itanambia copy. Kwa nini? Kwa sababu ni diski tofauti. Lakini nikiileta hapa itanambia move. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapa folder hili lipo katika desktop. Kama unakumbuka, hii ni wewe copy, kwa sababu zipo katika same location. Kwa hiyo hapa nadhani tuishie hapo, tutaendelea katika vipindi vijavyo. Asante, usisahau kusubscribe, like and share. Asante.